Hapa yawezekana ni mtu aliyotoka wapi akaja akaiweka madhabahu hapa ili wewe ulisikize neno la nani. Kwa hiyo Mungu ulituma neno lake kutoka mbali ili limfikie mlengwa. Sema amina. Na ndio maana leo tuko mahali hapa makabila mbalimbali. Haleluya. Mimi kwetu Bukoba kule mbali kabisa mpakani mwa Uganda na Tanzania, lakini leo niko hapa kwa ajili ya neno la Bwana. Gonga makofi na vigeregere kwa Yesu. Sema amina. Haleluya. Tunaendelea. Yes, haleluya. Mungu na neno lake. Haleluya. Yes. Haleluya. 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 Mungu na neno lake ni wamoja. Mungu na neno ni wamoja. Haleluya. Mungu na neno lake ni kitu kimoja.
Hallelujah.
Haleluya. Ni kitu kimoja. Yaani Mungu na neno ni kitu kimoja. Haleluya. Yohana 1:1. Rekebisha hiyo mic iko vizuri. Hiyo ndio ya upako hiyo.
Biblia inasema Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Ehe. Hapo mwanzo kulikuwepo neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuweko kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu. Hebu mchapie msomaji makofi na vigeregere kwa Yesu. Haleluya. Sema amina kama unampenda Yesu. Mungu na neno ni kitu kimoja. Na hapo mwanzo hilo neno lilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Andika, Mungu habadiliki na neno lake pia halibadiliki. Watu wakaja wakasema, tubadilishe Biblia, sijui neno hii tufanye mambo yetu, tuibadilishe nini? Tusome kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza 24-25. Neno Mungu habadiliki na neno lake pia halibadiliki.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza,
24-25.
Biblia inasema, maana mwili wote ni kama majani,
Yes. Maana mwili wote huo ulionao huo ni kama majani,
na fahari yake yote ni kama ua la majani.
na fahari yake ya mwili ni kama vile ua unavyoliona pale chini juu ya mti.
Majani hukauka na ua lake huanguka,
Majani hukauka na ua lake huanguka,
bali neno la Bwana
bali neno la Bwana hudumu hata milele.
hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema
Na neno hilo ni neno lilo jema
lililohubiriwa kwenu.
lililohubiriwa kwenu,
Amen.
lililohubiriwa kwenu ni neno jema, litendee kazi,
Amen.
lisikilize vizuri. Mtumishi wa Mungu anafundisha kila siku. Haleluya. Unajua usione watu kama hawa au watu kama sisi tumeamua kuacha kazi mbalimbali nyingi sana za dunia, tukaamua kulitangaza neno la Mungu, kafikiria tuna akili timamu. Haleluya. Tunafanya hivyo ili Mungu apate kutukuzwa, na pia Mungu ametutuma ili tuweze kufanya hivyo. Haleluya. Kwa hiyo ninyi mnatakiwa kututia moyo ili tuweze kusimama na tuweze kulihubiri neno la Mungu kwa nguvu zake. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea, mwambie mwenzako tunaendelea. Zaburi 33:10-11.
Nimeona kufundisha neno fundisho lingine, Roho Mtakatifu akakataa, akaniambia nifundishe hivi. Zaburi 33 33 ngapi?
10.
10, 11.
Biblia inasema Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa,
Yes. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa,
huyatangua makusudi ya watu.
uyatangua makusudi ya nini? Uyatangua, uyatangua. Maana yake ni nini hiyo? Kuna mtu anaweza akawa amepanga mambo mabaya juu yako, lakini Bwana kwa kuwa anakupenda yale mambo akayatangua yasiweze kukupata. Haleluya! Ndio maana ya neno Mungu yatangua mambo ya nini? Ya wanadamu. Tuendelee pale.
Shauri la Bwana
Shauri la Bwana usimama milele,
lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Makusudi ya nani hayo? Ya Mungu, vizazi na yani hata wale watoto ambao wako kwenye viuno vyetu bado, yani neno la Mungu linawagusia. Hata sisi wako walioanza wakina Yohana, lakini hata sisi hapa bado tunaendeleza. Haleluya. Makusudi yake ni kulifanya taifa lake ili liweze kusimama katika msingi wa kimungu. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kama unampenda Yesu. Kama Yesu amekufungua vifungo vyako, sema amina. Kama Yesu amekutoa mbali, sema amina. Sema amina, sema amina, sema amina. Sema haleluya. Mimi nilikuwa kichaa. Sema kichaa. Shetani alipata gepu la kunipeleka kule kuzimu. Haleluya. Haleluya. Lakini Bwana kwa kuwa alikuwa ananipenda akanitoa tena kule. Simuulize mama yangu yuko pale. Haleluya. Nikawa kichaa kabisa, nikawa napiga watu, nakamata watu, naona watu wote wanamikia kama vile mamisikule fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ugali nilikuwa nakula kilo hizo. Kilo 2 ugali, yani nilikuwa nainama kwenye chakula nakula kabisa. Haleluya. Lakini ndio maana niliamua kumtumikia Yesu kwa sababu alinitoa wapi? Mbali, alinifungua mbali. Nami nikasema vitu vyote vya dunia vyote havifai, labda huyu Yesu alionitoa kifungoni, huyu ndio wa kutumikia. Haleluya. Unajua uwezo ukaenda kwenye mema kama hujapita kwenye mabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani alivyonichukua kule, nikaona mambo ya huko yani ni shida, ni mateso, ni nini, hakuna raha yoyote watu, yani kuna mateso, watu wanauana, wanakulana, wanakula nyama za watu, wanafanyaje. Lakini Bwana baada ya kunitoa huko nikaona kwake ni raha, ni utukufu, ni shangwe, ni kumtumikia Bwana, kumwabudu, kulihubiri neno lake kwa namna jinsi unavyoona. Yani akanifungua mpaka nikawa huru. Ndio maana yani hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akanitoa katika njia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe kama amekutoa mbali sema amina. Nasema kama amekupitoa mbali sema amina. Haleluya. Tunaendelea, mwambie mwenzako tunaendelea. Neno la Mungu hutoa majibu kuhusiana na matatizo yote ya maisha. Neno la Mungu hutoa majibu kuhusiana na matatizo yote ya maisha. Neno la Mungu hilo linatatua maisha yote. Neno la Mungu lina nguvu. Usicheze na mtu aliye na neno la Mungu. Haleluya.
Usicheze na mtu aliye na neno nini? La Mungu. Usicheze naye. Unajua pale aliposema usimwache mchawi kuishi, alikuwa anamwambia nani? Yule mtu aliye neno la nani? La Mungu. Yaani yule aliye neno la Mungu alikuwa anaambiwa kwamba usimwache mchawi afanyeje? Aishi. Maana yake wewe unayo nguvu ya kutamka neno lolote kwa yule mchawi na asiishi. Unasikia mchungaji aliwatamkia akawaambia, sasa niwaombee kwa Mungu mfe au mtahubiri neno la, niwaache tu mlijue neno la Mungu. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Sema amina. Uleta ukuaji wa kiroho. Neno la Mungu uleta ukuaji wa kiroho. Neno la Mungu uleta ukuaji wa kiroho. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Neno la Mungu ukilipenda kulisoma linakutoa mahali, linakupeleka sehemu nyingine. Neno la Mungu litakusababisha ujue kuomba. Neno la Mungu litakusababisha uweze kujua mambo yaliyo sirini. Nisomee pale.
Biblia inasema waraka kwanza wa Petro 2:2, kama watoto wachanga
Naam. Kama watoto wachanga
waliozaliwa sasa,
walivyozaliwa sasa,
yatamanini maziwa ya akili
yatamanini maziwa yaliyo ya akili,
yasiyoghoshiwa,
maziwa yasiyogoshiwa,
ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
ili kwa hayo maziwa mpate kuukulia wokovu.
Amen.
Haleluya. Ili ukue kiroho, ili ule uchanga utoke ndani mwako, ili ule udini, sema udini, si useme udini, sema udini, ili utoke, unatakiwa ulisome neno la Mungu. Unajua yule mtu aliyoshikilia udini, hata kama anaijua Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, kama bado roho ya udini iko ndani ya moyo wake, huyo bado hajaukulia wokovu. Na watu wengi wa dini, sema wa dini, wamezoea kwamba wale watu wanaotakiwa kuukulia wokovu ni wale watoto wachanga au waliookoka jana. Usome vizuri wewe, soma vizuri waelewe. Rudia usome vizuri, hawa hawajakuelewa hawa.
Biblia inasema
Ukiona mtu anasinzia mpige kipepsi, mwambie acha kusinzia. Tuendelee.
kama watoto wachanga
Kama watoto wachanga
waliozaliwa sasa,
waliozaliwa sasa.
yatamanini maziwa ya akili
Maana yake wewe uyatamanini yale maziwa. Tena ni maziwa ya akili, sio maziwa ya ng'ombe unayoyaelewa haya. Maana yake maziwa anayozungumzia ni neno hilo la Mungu. Ulitamani, yani uwe na kiu na lile neno.
yasiyogoshiwa.
Tena maana kugoshiwa ni kule kuchakachuliwa au kuchacha.
Yes. Ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Ili kwa hayo maziwa hayo maziwa hiyo Biblia hiyo neno la Mungu upate kukulia nini? Maanake kukua kunatokana na kulijua neno la Mungu. Kukua kunatokana na kulisoma neno la nani? La Mungu. Kukua kunatokana na kulijua zaidi neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo wewe hata kama una duka la namna gani, una supermarket ya kuingiza fedha kiasi gani, ulitamani neno la Mungu. Muda wa ibada ukifika, heshimu muda wa ibada, funga ile supermarket uje kanisani kusikiliza neno la Mungu. Wangapi wanaweza hivyo?
Nyosha mkono tukuone. Wewe ambao unaweza kufunga supermarket yako inayoingiza 500,000 kwa siku au milioni 5 kwa siku, ukaifunga ukaenda ibadani. Nyosha mkono na Mungu anakuona. Si ni Mungu anakuona? Si ni Mungu anakuona? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukishalisoma neno la Mungu unapata kukua, kukua, kukua kiroho. Haudanganyiki na haya mambo ya dunia unayoyaona, sijui upako, sijui nini, sijui nini. Hakuna aliyekula neno la Mungu lisilogoshiwa akadanganywa na mtu yoyote. Upako wa baba yetu tunauona. Hakuna mtu ambaye anaweza akakudanganya kwamba yule baba usitembee naye. Kama umekuwa kiroho utamuelewa kwamba upako wa baba mimi nauelewa. Nafanyaje? Nauelewa. Kwa hiyo hakuna mtu akunitengua katika njia nilionayo. Hao ni watu waliookoka wakalijua neno la Mungu wakakuwa kiroho. Kama unampenda Yesu useme amina. Sio piga makofi na vigelegele, lakini haleluya. Sema amina. Mwambie mwenzako tunaendelea. Haleluya. Neno la Mungu hutufanya kuwa wanafunzi wa Yesu, na tunapolijua hutuweka huru. Neno la Mungu hutufanya kuwa wanafunzi wa Yesu, na tunapolijua hutuweka huru. Hii pointi ina siri kubwa. Haleluya. Haleluya. Anasema neno la Mungu hutufanya kuwa wanafunzi, maana yake sisi ni Wakristo. Sasa lipo gepu, ipo kazi ya kumtoa mtu katika Ukristo kumleta katika wanafunzi. Haleluya. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu sio kusema walikuwa sio wanafunzi, sio kusema walikuwa sio watu hawajaokoka. Walikuwa ni watu wa Kristo. Waliomuua Yesu sio kusema walikuwa sio wa Kristo, walikuwa ni wa Kristo. Tena wengine walikuwa ni makuu wa nini? Wa makuhani. Lakini sasa kutoka kwenye Ukristo ili waje kwenye wanafunzi, na maana yake mtu akishaingia katika wanafunzi anamuelewa mwalimu wake. Sasa hawa walimsulubisha Yesu kwa sababu walikuwa ndani ya Ukristo ya udini, ndio maana wakumuelewa mwalimu wao ambaye ndiye alikuwa ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kisha ingia ndani ya wanafunzi ukajifunza mambo ya Mungu, Mungu mwenyewe anakujaza Roho Mtakatifu, unaanza kuyaelewa mambo zaidi. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu, tukitaka kusali tusalije? Hakuna mtu aliye na Roho Mtakatifu anayefundishwa kusali au kuomba. Hayupo. Narudia tena. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia, Baba, tukitaka kusali tusalije? Au hamjawahi kusoma hiyo point? Sasa leo nakupa siri kwamba hakuna mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu, aliye na Roho Mtakatifu anayefundishwa kuomba au kusoma neno la Mungu au kwenda kanisani. Yaani ukiona mtu anasisitiza twende kanisani, wewe twende kanisani, ujue Roho Mtakatifu hayumo ndani mwake huyo mtu. Haleluya. Haleluya. Ukiona mtu anafungua biashara yake muda wowote, hata mambo ya kanisani hayamo katika ratiba zake, ujue Roho wa Bwana hayumo ndani ya moyo wake. Lakini Yesu kwa kuwapenda wanafunzi wake na kwa kuwa yeye alikuwa ni mwalimu wao, akawaambia kwamba mnaposali salini hivi. Suombe. Sasa hiyo ni sala ya watoto, ni sala ya watoto ambaye alikuwa anawafundisha watu waliokuwa bado hawajakuwa kiroho, bado wanatembea katika anga yake.